Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika ninamshukuru Mungu ametulinda, ametuongoza sote, tumefika nyumbani mwake tukiwa katika hali ya usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati unapoona umefika asubuhi, una sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Kulala tu na kuamka, hata kama bado ni usiku, mwambie Mungu vile nimelala na nimeamka, ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni wengi wakilala wanalala kabisa, lakini mimi na wewe Mungu ametuamsha mara tena. Ana lengo na kusudi ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu wa kuongea, nakaribisha waimbaji na sisi wengine tusimame kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako Baba yangu. Tazama Bwana, umekuwa mahali hapa tangia asubuhi. Tumefika ni majira haya ya ibada ya vijana. Tunaalika uwepo wako kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa. Nguvu zako zikazidi sana katikati yetu Masia. Kazidi kutufungua na kutubariki na kutupeleka katika viwango vingine. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, ukawe nasi katika ibada yote, na kwa na mwanzo mwema na mwisho mwema. Tukufu, heshima zote ni kwako. Kwa jina lako Yesu Kristo aliye mkombozi, nimeomba na hata kuamini.
Asante Yesu, tunakuja mbele zako Baba yangu, tunakuabudu, tunainama mbele zako, mikono tunainua mbele zako Baba yangu. Asante kwa nguvu zako na uwepo wako Jehova utawale ndani yetu. Asante.
Baba yangu. Tazama kuna vijana wa mama na hata wazee, wote hao wanalia mbele zako Bwana. Naomba Mungu kakutane na wote mioyo yao. Najua Bwana ni kitu gani kinachowaumiza, unajua ni kitu gani kimewakosesha amani. Majira na masaa kama haya tunainama chini ya miguu yako, tunaomba Mungu kapate kushughulika ni kwa ajili ya yule mtoto. Nenda Bwana ukashughulike baba yangu. Tazama, naomba ni kwa ajili ya familia yake, anaomba ni kwa ajili ya mtoto wake, anaomba ni kwa ajili ya masomo yake. Acha Mungu ukapate kuonekana Bwana, acha baba yangu ukapate kujidhihirisha katikati yao. Lisema wanaokutegemea Bwana hawataaibika. Tumekukimbilia Yesu asubuhi ya leo. Naomba Bwana usituache tukaaibika Bwana, usituache baba yangu, bila wewe hatuwezi Yesu. Katika ujana wetu hatuwezi bila neema yako, katika maisha yetu hatuwezi bila wewe Bwana. Tumekimbilia nyumbani mwako Bwana, watu waliokukimbilia hawakupata aibu katika maisha yetu. Naomba Mungu kapate Bwana kuwa pamoja nasi. Naomba Yesu usiufishe uso wako baba yangu. Haijalishi ni kitu gani, naomba uwe kijana. Haijalishi ni kitu gani, nakuomba baba yangu. Naomba Mungu kapate kuingilia kati, kawaponya wote walio wagonjwa Bwana, kawabariki wote wanaodai kazi. Asimame Bwana, ni kwa ajili ya familia zao. Wengine katika familia kumekosa amani, wengine katika familia kumekosa maelewano. Baba, naomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu akapata kushuka katikati yao Baba, kaleta roho ya upatanisho baba yangu, kaleta roho ya upatanisho Bwana Yesu, acha Bwana ukapate kuonekana, usiwaache wakaibika baba yangu, wakakimbilia nyumbani mwako Bwana Yesu, kasimame nao hayo magonjwa kawaponye Baba, hizo shida kaondoe Masihi, misukosuko kapate kututia nguvu ili tukapate kushinda Bwana. Tunakuomba ni kwa ajili ya ujana wetu, acha Mungu kapate kuingililia kati. Hatutaki kujipata katika hali mbaya, hatutaki kujipata katika mikono mibaya. Tunaomba Mungu tulinde baba yangu, tulinde Bwana katika ujana wetu. Simama nasi baba yangu, ujana wetu ukawe ni kielelezo hata kwa wengine. Tunaomba Mungu ukapate kusimama nasi kila tunapokuomba baba yangu, ukapate kutujibu sawasawa na mapenzi yako Bwana. Asante kwa kuwa Mungu uko pamoja nasi, uwepo wako zidi sana katikati yetu Bwana, kazidi kuongoza ibada hii yote Masihi. Kila atakayesimama katika madhabahuni kwa ajili ya kukuhudumia, naomba Mungu ukapate kusimama pamoja naye na wale wote watakaofika mahali hapa, naomba Mungu ukapate kukutana nao. Usinyamaze ni kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia mahali hapa, bali uwepo wako Bwana ukapate kuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza. Tukufu na heshima zote ni kwako, na ni kwa jina lako Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Amen. Tunazidi kumshukuru Mungu maana yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Uliyeingia mahali hapa, haijalishi ni kitu gani kinakuumiza moyo, mwamini Mungu atakuwezesha katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena usiwe na unyonge katika moyo wako. Hiyo shida ulio nayo unapompelekea Mungu, Mungu anakuwa msaada katikati yako. Jirani yako hawezi kukusaidia hata anapokuona mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapomkabidhi Mungu, hakika Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana, umefika ni wakati mwingine wa kushukuru Mungu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Karibu sana Pastor.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nami ni mojawapo ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa umbali amenitoa mpaka nimeona siku hii ya leo. Si kwa uwezo wangu wala nguvu zangu, bali imegharimu mkono wake Mungu. Haleluya. Kama ni kuwakaribisha nyote katika nyumba ya Bwana, karibuni sana kanisani siku ya leo. Unapoingia mahali hapa upate amani. Haleluya. Hata kama umekwazana na mtu kule nje.